Wanariadha walioko eneo la Kamariny Iten wanapanga kukarabati uwanja wao wa mazoezi baada ya kukwama kwa ujenzi wa uwanja huo ambao ulikuwa ukifanywa na serikali.
Sasa taswira hiyo inakumbusha ahadi iliyotolewa na serikali ya Jubilee kuhusu ujenzi wa viwanja vya michezo humu nchini.
In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete.
Hii ndiyo hali ya uwanja wa Kamariny katika eneo la Iten miezi 14 baada ya ahadi ya naibu wa rais William Ruto. Ujenzi haujakamilika. Kwa muda wa miaka 50 uwanja huu umetumiwa na wanariadha watajika kwa ajili ya mazoezi ya mashindano tofauti ya dunia.
We are worried also if Kamariny is going to take 10 years before it's completed, then where will be the athletes in this country? Where are we? Are we be able to compete well with Ethiopians?
Baada ya ukarabati kukwama, wanariadha sasa wanakusudia kujisaidia kwa kuchangisha fedha na kuendeleza ujenzi wa eneo la mazoezi.
We thought as athletic fraternity to come up together, call for support from our friends, to come together and raise funds so that we can finish that track in Kiptingo that needs the murram.
Iten inajulikana ulimwengu mzima kama eneo linaloibua vipaji katika bonde la Ufa, lakini maeneo ya mazoezi yasipokuwa ya kuridhisha, basi kuna uwezekano wa wanariadha wa Kenya kutofanya vyema katika mashindano ya kitaifa na ya kimataifa.
So we have a risk, a very big risk of losing the titles to other countries like Ethiopia.
Serikali ya Jubilee ilitoa ahadi ya kutengeza viwanja vitano vipya katika kampeni yake ya mwaka 2013.
So instead of 5 stadiums, we actually went for 9, just to make it good and to make it better.
Kisha ahadi hii ikageuka na kuwa kukarabati viwanja katika kaunti kadhaa. Miaka 6 uongozini na hata viwanja hivyo vidogo havijashughulikiwa. Warothe Kiru, NTV.